Sisi tunataka tuambie Uhuru, if you have to impeach somebody, there must be a basis for impeachment. If the people of Kenya have elected Raila, or they intend to elect him again in the forthcoming fresh elections, what crime has he committed for him to be impeached? Huu mtindo, na wewe umesema mnataka mubadilishe sheria. Sisi tunaona barabara ambayo Uhuru anataka kufata, yeye anataka alete ile mswada ya kutoa ile two term limit ya president, anataka hiyo ing'olewe ili akae kwa mamlaka, akae kama walikaa hapo zamani. Mtakubali hiyo? Mtakubali hiyo? He is quietly moving closer to try and tell people he wants to change the law so that the term of the president is limitless. Ameona vile nchi zingine jirani zimefanya, yeye anaanza kuiga hiyo. Sisi tutakataa na tukatae. Si namna hiyo? We are standing very firm. Respect the constitution, respect the people of Kenya. And if the people of Kenya decide to vote for Raila Amolo Odinga, you cannot come up now and say you're going to impeach him. You do not own the people of Kenya. That was a reckless statement, a very reckless statement, and it marks of authoritarianism and a dictatorship that is on the way in this country. We should not allow it to happen. Na ile kura.